Habari mpenzi mpishi, karibu sana kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye familia yetu, naomba nikukaribishe. Karibu sana, jisikie upo nyumbani, jisikie huru, jisikie amani, jisikie furaha. Leo tutaenda kupika mkate wa maziwa kwenye jiko la gesi, na ni rahisi sana kupika mkate huu kwa mahitaji ambayo unayo tayari nyumbani. Basi bila kupoteza wakati, naomba nikukumbushe kusubscribe kama huja subscribe bado, lakini pia nikukumbushe kulike video kwa sababu inanisaidia sana. Na mahitaji yetu siku ya leo ni kikombe kimoja cha maziwa. Maziwa haya yanaweza kuwa ya vuguvugu ama ya kawaida, na utaongeza yai moja, kisha utaongeza hamira kijiko kimoja cha chakula, na utaongeza sukari vijiko 4 vya chakula. Ila unaweza ukaongeza chini ya hapo, yani vitatu ama zaidi ya hapo kama utapenda, lakini pia unaweza ukatumia asali kama sio mpenzi sana wa sukari. Kisha tutaongeza chumvi kijiko kimoja cha chakula. Lakini pia unaweza ukatumia chumvi peke yake kama huli vyovyote vitamu, kama ni asali ama chochote, basi unaweza ukatumia chumvi peke yake. Na utachanganya mchanganyiko wako kama hivyo unavyoona, ili tu hamira yako ichanganyike vizuri pamoja na vitu vingine, tayari kabisa kwa ajili ya kuweka unga. Na siku ya leo utatumia unga nusu kilo. Utaugawa unga wako mara mbili, utaweka awamu ya kwanza, yani nusu yake, utachanganya na kisha utaendelea. Jamani, mkate unapikwa na unga wa ngano. Watu wanauliza ni unga gani, na unga tumia wowote ulio karibu na wewe. Mimi siwezi kusema utumie unga huu ni mzuri ama huu ni vipi, lakini unaweza ukatumia unga wowote ambao unapatikana mazingira yako. Unga ni unga. Utachanganya unga wako kama hivyo unavyoona, na ukishachanganyika vizuri, basi utaenda kuongeza unga wako mwingine uliobaki, yani ile nusu tulikuwa tumebakisha awali. Utaweka unga wako na utaendelea kuchanganya. Jamani, kumbuka kuchekecha unga ni muhimu sana ili kuondoa uchafu, lakini pia kutengeneza hewa na kufungua unga wako kwa ajili ya matumizi. Utachanganya kama hivyo unavyoona, kisha utaenda kuchanganya na mkono. Hakikisha unachanganya unga wako vizuri, mkate ukiukanda vizuri basi pia utakuwa mlaini. Na hakikisha kama maziwa hayo hayajatosha, utaongeza hata vijiko viwili, sio lazima ufuate vipimo vyangu hata kwenye maziwa ama maji. Baada ya hapo utaongeza unga wako ukishaanza kukandika kiasi kama hivyo, utaongeza siagi ama margarine vijiko 3 vya chakula. Lakini pia kama huna, unaweza ukatumia mafuta ya kawaida ukayachanganya kwenye maziwa wakati ule ukichanganya vitu vingine vyote. Na kisha utaanza kukanda unga wako kama hivyo. Hakikisha unakanda unga wako vizuri, na kama nilivyosema, kama maziwa hayajatosha tafadhali ongeza, sababu unga unatofautiana. Changanya vizuri kama hivyo unavyoona mpaka mchanganyiko wako uchanganyike vizuri kabisa, unga wako yani donge lako lilainike. Kanda kadri unavyoweza, lakini tunahitaji tu unga wako uwe mlaini sana ili pia mkate wako uwe mlaini. Na kama hivyo unavyoona, basi ndio unga wako unatakiwa kuwa haunasi kwenye bakuli yako kama hivyo unavyoona. Ukinyanyua unabaki msafi kabisa, ni bakuli yako inabaki safi kabisa na unga wako utakuwa upo tayari kabisa. Na baada ya hapo sasa utaupaka mafuta na kuuacha kwa muda kadhaa kama dakika 30 hivi ili uweze kuumuka. Na hapa ni baada ya dakika 30 na unga wetu ushaumuka. Tutaenda kuutoa hewa na kuuandaa kwa ajili ya hatua inayofuata. Hakikisha unga wako umeumuka, sio lazima utumie dakika 30. Kama unakaa eneo la baridi basi utatumia muda zaidi. Hii ndio sufuria tutakayotumia siku ya leo, lakini unaweza ukatumia sufuria yoyote ambayo unayo wewe ndani, yoyote ile itafaa. Na utatengeneza unga wako kama hivyo unavyoona madonge, utayatengeneza. Hakikisha kufunika unga wako ili usikauke. Na kisha basi hapa tutaenda kuandaa sasa mkate wetu leo. Utaupika design ya ua. Unaweza ukapika design yoyote unayotaka wewe. Unaweza ukapika mkate wa box, yani loaf, kama pani yake unayo ama sufuria yake unayo. Lakini pia unaweza ukapika mkate wa kawaida tu, yani wa box box, ama unaweza ukapika mkate wa kawaida kabisa wa duara. Vyovyote ni sawa, ila mimi natumia design hii ni kwa ajili tu ya urembo, sio lazima ufanye kama mimi. Kila siku nasema tumia design yoyote unayotaka wewe. Na utasukuma unga wako kama hivyo, utaukata katikati na kisha utaanza kukunja kama hivyo inavyoonekana kwenye video. Na hapo basi utakuwa tayari kabisa. Utachukua na huo mkanda mwingine wa pili pia utaukunja kama hivyo na utakuwa tayari kabisa kuweka kwenye sufuria yako. Hii ndio sufuria yetu, tumeshaipaka mafuta pamoja na unga na tumeweka bakuli kama hivyo, sababu kama nilivyosema tunatengeneza ua. Kwa hiyo katikati hapo tutapaacha kwa ajili ya design ya mwisho ya ua letu, lakini tutaanza kupanga mikate hiyo mingine ama unga huo mwingine kwenye bakuli yetu kama hivyo unavyoona. Utaendelea na hatua hii, naomba nionyeshe tena kwa mara nyingine. Utasukuma unga wako, utaukata kama hivyo na utaukunja, na hapo basi utakuwa tayari kabisa. Ni design rahisi sana, ila usikate unga wako Mistari mikubwa sana. Na kama hivyo unavyoona basi unga wako upo tayari kabisa. Tutaenda kutengeneza design yetu ya pili ambayo ni ya katikati ya ua letu. Utasukuma unga wako kama hivyo, lakini awamu hii utasukuma unga mrefu kiasi na utaenda kukata kama vile tulivyokata mwanzo, lakini hautokata katikati, utakata tu hiyo mistari na kuacha unga wako hivyo hivyo, kisha utaenda kuukunja kama hivyo unavyoona. Na baada ya hapo basi utatengeneza duara lingine kama hivyo unavyoona, na ua lako litakuwa lipo tayari kabisa, na utaenda kuliweka katikati kwenye sufuria yako, na utatoa ile glasi na utaweka ua lako kama hivyo unavyoona. Na baada ya hapo basi kama hivi unavyoona basi mkate wetu upo tayari kabisa. Tutaenda kuufunika na kuuacha kwa kama dakika 30 hivi ama dakika 20 mpaka mkate wetu umuke vizuri na utakuwa tayari kabisa kwa ajili ya kupikwa. Utaupaka yai kama hivyo, unaweza ukapaka yai ama mafuta ama maziwa ili kung'arisha mkate wako utakapokuwa umeiva. Na utaenda kuandaa sufuria yako ya kupikia ambayo ni hiyo hapo ndani, hatujaiweka chochote kama unavyoona. Utaiacha kwa dakika kama 10 hivi kwa moto wa juu sana ili sufuria yako ipate moto, na baada ya hapo basi itakuwa ipo tayari kabisa kama hivyo unavyoona, na utaenda kuweka mkate wako. Hii ni maalum pia sana kwa wale watu ambao hawana vyuma vya kupikia chapati ama chuma cha aina yoyote. Kwa utaweka sufuria ndani ya sufuria nyingine na utapika mkate wako bila utata wowote, na mkate wako utaiva vizuri kabisa. Na hapo utapunguza moto na kuweka moto wa chini kabisa, yani moto wa mwisho, ili mkate wako usiungue. Jamani, ikumbukwe moto unatakiwa kuwa mdogo mdogo, na kisha utaweka mkaa kama hivyo juu unavyoona, na utaacha mkate wako uive. Utaoka kwa dakika 30 hivi na mkate wako utakuwa tayari. Naomba nizungumzie swala la mkaa na gesi. Watu wengi sana kwenye comments wanauliza, wanaongea, wanasema jamani kila kitu ni hatari, lakini ni matumizi yako. Usipokuwa makini kwenye kutumia chochote, hata kama hujatumia mkaa kwenye hiyo gesi, kama tu hauko nayo makini, lolote linaweza kutokea. Watu kuweni makini wakati wote unapopika, na hii njia ni salama kabisa kama upo makini, kwa hiyo tuzingatie umakini. Na mkate wako ukishaiva kama hivyo, utaenda kupaka mafuta ama siagi. Hii itasaidia mkate wako kuwa laini na kuwa mnyevunyevu, yani kuwa na unyevunyevu mzuri. Na hivyo basi ndo mkate wetu unavyofanana, ni mzuri sana na pia ni mlaini sana. Kama umependa video hii, tafadhali usisahau kulike, na pia kama hujasubscribe nakumbuka na kukumbusha kusubscribe, sababu inanisaidia sana na pia inasaidia channel yetu iendelee kukua. Channel sio yangu peke yangu, channel hii ni ya kwetu sisi sote, sababu mimi ni mwandaaji tu, lakini nyinyi ndio mnaifanya channel hii iendelee kuwepo na iendelee kuonekana kama channel. Kwa hiyo tuendelee kusapotiana, mimi nitoe video na nyinyi mnipe support yenu kwa kuangalia video, kwa kusubscribe, kwa kucomment na kikubwa zaidi kwa kulike video zangu zote. Asante sana. Lakini pia naomba niwaombe wanafamilia mnisaidie kumkuza huyu mdogo wangu anaitwa George's Kitchen. Channel yake ndio hiyo hapa inayoonekana. Naomba sana umtembelee, uangalie video zake, na kikubwa zaidi tafadhali subscribe ili pia na yeye apate moyo wa kuendelea kutunufaisha. Link yake ipo kwenye description box, lakini pia nitaiacha kwenye comments. Ukibonyeza itakupeleka moja kwa moja kwenye channel yake na utapata kuiona.